Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kaka wa DIAMOND Platnumz ambaye ni ROMYJONS RJ the DJ ameweza kukiandika baada ya NANDY kuwa ameposti ua jeusi. Hapo ndo ujue kwamba haya mahusiano ya NANDY pamoja na BILLNASS yalikuwa yanafuatiliwa na watu wengi sana, kwa sababu hapa naona comment za watu zima start tofauti zimekuwa ni nyingi sana. Sasa moja kati ya kitu ambacho kimekuja kushangaza watu ni baada ya ROMYJONS RJ the DJ na yeye kuonekana kwenye akaunti ya Instagram ya NANDY na amekomenti.
Okay.
Unajua ROMYJONS aga ni mtu fulani wa masiala siala sana, eh?
Kabisa yani.
Yaani wasanii wengi sana aga yuko nao karibu.
Kila mtu yani huwa ni mtu ambaye yuko peace. Utamwona anakuja comment kwenye page fulani anafanyaje. Sasa nimemshangaa yupo kwa NANDY bana.
Leo yupo kwa NANDY bwana.
Manake ikafika kwa NANDY yani NANDY huenda ndo anaweza kuwa ndo ni mmoja wa watu ambao wamewahi sana kuja comment kwenye page yake baada ya kupost lile ua jeusi.
Yeah. Maana amekuwa wa kwanza kabisa.
Mko mtu wa kwanza.
Sasa ROMYJONS yeye kamgusia ZARI bwana.
Bana kakumbuka mbali. Unajua bana alipoona tu ua jeusi akakumbuka mbali sana hii siku ili ua hili lishawahi kumliza mdogo wangu.
Alipoona ua jeusi akatoa machozi. Lilimliza sana mdogo wangu.
Kwa hiyo naye alipoona vile anasema oh, basi Bilinenga yaliyokukuta sasa yaliyomkuta Nasibu ndio ameenda kumkuta BILLNASS.
Ndo yale yale aliyomkuta.
Manake ua jeusi. Unajua wanawake, mwanamke akikuacha bana huwa anajikuta inabidi mwanamke umwache. Mwanamke akikuacha, akikutime anajikuta sana mimi nilimwacha. Hata kama nakupenda, si mimi niliamua kumwacha.
Kwa hiyo ukianza kuona kuna dalili za mwanamke yule kukuacha unamwahi chapu.
Unaona? Bora umwahi umchinjie kabisa hata kwenye kisima, yani apotelee ndani kule. Lakini akikutime tu akakuacha, anajichukulia pointi zote. Yaani maana yake wewe hata kama uta move on, basi wewe si uliachwa. Unajua zile zinabaki sasa kwamba wewe uliachwa. Mwanamke ndo aliamua kukuacha yeye mwenyewe na wala sio. Kwa hiyo mwanamke bora umwache. Yaani bora, kwa mfano kama hapo kamesha mtime kanandi. Kama kweli katoka amemwacha, binafsi hata ajiteteje kwenye media, hatutamuelewa umeachwa.
Kwa sababu kenyewe ndo ka kwanza.
We, yani binafsi hatutaelewa, yani ujue umeachwa na NANDY, wewe asema mimi kwa simpendi, umeachwa. Na maana kama ulikuwa mpendi, kwa nini usingemwacha?
Swala ni kwamba umeachwa.
Mbona hadi akuache yeye umeachwa? Yani sisi si nini umeachwa BILLNASS na Kanandi.
Sasa ROMYJONS amekuja kuandika kwamba hili ua linanikumbusha mwaka 1774 kule South Africa. 1774 kule wapi?
74 South Africa.
Hivyo tu wamemaliza kabisa. Ameandika fumbo, lakini hili fumbo ukilikumbuka vizuri
Mdogo wake aliwahi kupigwa buti. DIAMOND aliachwa.
kubwa mno.
DIAMOND aliachwa na Zari the Boss Lady.
That is the boss lady.
Aliachwa. Kwa hiyo DIAMOND hata semeje mimi si kwa nini alikuwa nilikuwa na wanawake, uliachwa blaza. Zari alikupiga chini. Kwa mwanamke kikutime ni kitu kibaya sana.
So anasema kwamba linanikumbusha mbali sana.
Linamkumbusha mbali sana. Kwa hiyo 74.
Mwaka 1774 kule South Africa.
Ya kipindi Marekani imeshapata inafanya uchaguzi.
Unaona?
Okay.
Sasa hapa naona comment za watu zimekuwa ni nyingi sana baada ya ROMYJONS kusema hivyo. Huyu hapa anasema kwamba pole, lakini bado mnapakumbuka pale South Africa, au sio Romy? Kwamba bado mnapakumbuka pale South Africa eh?
Kwamba yule aliwapiga buti. Na hiyo siku ni hatari sana. Mbona kapostiwa jeusi imekuwaje nini nini? Nikaanza kuona mambo hayaendi sawa, kina Harmonize anamwimbia DIAMOND kuachwa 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 ni shughuli pevu, oh mbaya zaidi.
Kuachwa, kuachwa, kuachwa ni shughuli pevu. Acha kabisa.
Hatari usiombe.
Huyu mwingine anasema kwamba hata wewe pia kumbe wago unakumbuka. Lo.
Sasa kama je msika sasa Mondi.
Je,
Kama huyu hapa anaweza kukumbuka kaka mtu. Msika sasa Mondi DIAMOND D3 D3.
D billionaire.
D billionaire.
Huyu hapa anasema kwamba kwenye mapigano ya Soweto.
Yeah. South Africa, kusini mwa Afrika.
Unaweza kwamba we Romy una nini lakini kunaweza kwamba da, kunaweza kwamba huyu hapa anasemaje huyu? Anasema kwamba ROMYJONS mshatibua mapenzi ya watu huko. Kunaweza kwamba ila Romeo ka. Kunaweza kwamba we mbea kweli kweli. Kunaweza kwamba nimecheka kama fala haki ya nane. Kunaweza kwamba kulitokea nini brother? Hebu tukumbushe bwana.
Alipigwa dogo alipigwa buti na Zari akawa ame move on.
Huyu hapa anasema kwamba 1774 lo, kazaliwa nani kakangu? Kunasema kwamba usikute ndo lenyewe. Kunasema kwamba dadeki hiyo ni TBT. Kunasema kwamba Aki walai. Kuna mwingine anasema kwamba rest in peace Salope.
Ndo nani Salope?
Sijui. Kuna sasa kwamba jamaa kanichekesha kinoma. Kuna sasa kwamba kwa gereza la Madale. Kuna sasa kwamba huko Sauzi alifika waya, niko nacheka tu hapa. Kuna sasa kwamba una nini lakini. Kuna sasa kwamba we ni mbwa. Kuna sasa kwamba da kwa Madiba kula, au sio? Kuna sasa kwamba jamani, sijui unawaza nini Romy Jones. Kuna sasa kwamba naomba nikutukane nyoko zako wewe. Kwa sasa kwamba komenti zako zote unakuaga very very fun. Kwa sasa kwamba ila we jamaa komenti zako huwa zinanifurahishaga sana. Kuna sasa kwamba kaa, kuna sasa kwamba Romy hatari ese. Kuna sasa kwamba akili za usiku. Kuna sasa kwamba Romy Jones, wewe nawe huwa una kihelehele kweli yani. Pua lile fyu kama tundu la choo za tandika. Kuna sasa kwamba RJ umetisha. Kuna sasa kwamba hili huwa linatiaga mkosi watu hawakusamei. Kuna sasa kwamba mimi pia ise. Kuna sasa kwamba unakuaga kwamba unakuaga kwenye comment shehe wangu. Kuna sasa kwamba kwani ulipewa wewe. Kuna sasa kwamba pale bwasi ilipopata pigo B
BWC na mbona WCB.
Sasa anasema kwamba pale BWC ilipopata pigo. Kwa sasa kwamba Romy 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 Romy, how many times have I called you? Called you. Kuna sasa kwamba kaka mimi napita tu, hayanihusu haya.
Watu ni wengi sana wanashusha maoni.
Kuna sasa kwamba hadi leo hii bado mnakumbuka.
Bado nakumbuka. Watu ni wengi sana isee.
Watu ni wengi sana.
Watu ni wengi na bado wameshtuka sana kuhusiana na NANDY kufanya kitu kama hicho. Je, itakuwa ni ngoma kama ilivyokuwa kwa Marioo au ndo hivyo kweli wametengana, wamevunja upendo uliokuwepo kati ya huyu hapa na BILLNASS na pamoja na NANDY? Hatujui kiukweli. Ila
Huyu anasema kwamba kumekucha. Kuna sasa kwamba kumekucha iwe heartbroken ya movie tu.
Na isee kweli. Okay.
Kwa sasa kwamba ni nini lakini official NANDY giza nene mbona. Kwa sasa kwamba wapare hatuwachagwi watoto wa kino salama. Kwa sasa kwamba tumechoka kiki za nyimbo. Kwa sasa kwamba new drop it, New drop it. I'm not mistaken. Kuna sasa kwamba mambo yashakuwa meusi shoga yangu, ndo kubwa huo. Kuna sasa kwamba walimwengu na komenti zenu. Kwa sasa kwamba BILLNASS tayari huko akapigwa chini. Kwa sasa kwamba toa tu hiyo nyimbo. Kwa sasa kwamba jamani heartbroken mara hii tu. Kwa sasa kwamba mara ngoma mpya mama. Kuna sasa kwamba tunaomba usitufanyie kama Zari. Kwa sasa kwamba afu mnatufanyaga kama wapumbavu hivi. Mbona akati unapenda hamkutwambia?
Kipindi mnaingia kwenye mahusiano kwamba jamani, au kuomba ushauri jamani, wana Insta BILLNASS ananitongoza, ila wakushauri, basi mkubalie BILLNASS waga ni mpole, BILLNASS ni mcheshi, BILLNASS, ila wakushauri ukubali, na unasema baadaye jamani BILLNASS yule yule kanizingua, mnasemaje wana Insta? Lakini ndio hivyo, mkishaachana ndo mnakuja mitandaoni. Sio vizuri mapenzi, sometimes kama vile unamdhalilisha mwenzio.
Kweli?
Kumwanika mtandaoni, mnafanyaje kama vile umemwacha, mfanyaje? Sio kitu kizuri kiukweli. Kwa hiyo kwa ushauri, wanapotaka kuachana basi waachane katika njia iliyo sahihi. Unakaa kimya, watu wanaanza kuulizana imekuwaje, mbona siku hizi hatumuoni?
Kweli.
Tulikuwa mshagaachana.
E bwana, weka komenti yako hapo chini na sitapita nayo na tukuletea tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.